Hakuna steji inayosisimua na kufurahisha unapomwona mtoto alikuwa amezaliwa, amekuwa mtu mzima, akapata uzao na akazeeka, yani kichwa chake kikawa na mvi nyingi, macho yake yakawa mekundu, midomo yake meno yamepukutika, lakini bado upendo haufi katika mtu huyo. Inamaanisha ule upendo wa asili haujafa. Lakini kwa watu wengine uzee unachukuliwa kama ni jalala la matusi, masimango na maneno machafu kama vile uchawi. Je, unaamini ya kwamba mtu akizeeka anakuwa ni mchawi? Kijiji kimoja huko mkoani Mbeya palitokea na bibi mmoja aliyeitwa Numpefiki kwa Kinyakyusa, kwa Kiswahili tafsiri yake ni mpe nini. Huyu bibi alijaliwa kuwa na miaka mingi sana. Mpaka hivi tunavyoongea ana umri wa miaka 132. Lakini anaweza kutembea pasina kutumia fimbo au bila kutumia mkongojo. Lakini pia anaweza kufanya shughuli zake za mashambani. Atakwenda shambani, atasimamia shamba, watu watalima mpunga na anapata mazao. Lakini pia shughuli ndogo ndogo za nyumbani kwake anazifanya kwa usahihi. Atapalilia bustani yake, atamwagilia maji maua yake, na mji wake umependeza kwa kuzungukwa na maua mazuri. Na mahala alipoalaza nduguze amepatengeneza vizuri. Kuna maua mazuri sana aliyozunguka nyumba za ndugu zake, nyumba za milele. Numpefiki ni bibi mwenye upendo sana, anapenda watu wa jamii yake na ni mtu anayependa kujitoa, ingawa hana kipato kikubwa cha fedha. Basi siku moja binti mmoja kutoka mjini alienda kuwasalimia bibi yake na babu yake. Alipofika aliwasalimia, akaketi pale siku ya kwanza, siku ya pili. Numpefiki kwa kuwa ni mtu wa karibu na hiyo familia, aliona ni vyema aende akawasalimie, kwa kuwa alimpenda sana yule binti Cynthia akiwa mtoto. Upendo wake wa dhati na shauku ya kumuona mjukuu Cynthia na kitukuu wake, basi aende akawasalimie japo ampe baraka, ingawa bado anajua siku zake si nyingi sana za kuishi duniani. Numpefiki alifika pale kwa kina Cynthia, akamsalimu mjukuu wake kwa furaha kabisa, akamwomba amshike kitukuu wake. Kama unavyojua wazee wana namna nyingi ya kubariki. Basi akamtemea mate katika paji la uso kitukuu wake na akamnenea maneno haya: mjukuu wangu, najua hunitambui na mimi nimekuwa mtu mzee sana. Basi nakubariki ufanikiwe katika maisha yako, na utakapokuwa mtu mzima unikumbuke. Akafungua kitenge chake akampa ya shilingi 500, akamwambia, nakupa hii senti ukawe tajiri na kile utakachokifanya kikawe na mafanikio. Basi bibi alifurahi, akamkabidhi Cynthia mtoto wake na akamwaga. Alipofika nyumbani kwake alimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anafurahi, anazidi kuona uzao ukiongezeka. Basi huku nyuma alipokuacha, kasheshe lilitokea. Yule mtoto akaanza kuumwa ghafla. Ya Mungu ni mengi, hatujui alipopita alikutana na nini. Labda ilikuwa tu ni homa ya kubadilisha mazingira, yani tunasema hali ya hewa ilibadilika na mtoto alibadilika ghafla. Lakini kutokana na uvumi wa watu wengi ya kwamba wazee wanahusishwa moja kwa moja na mambo ya kishirikina, basi Cynthia moyoni mwake kukawa na jambo moja kwamba huyu bibi amenilogea mwanangu, kwa nini amemtemea mate? Basi Cynthia mkuku mkuku akambeba mwanaye akiongozana na nduguze moja kwa moja mpaka kwa yule bibi Numpefiki. Alipofika, unajua wanasema ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Basi yule bibi aliweza kutambua kwa haraka ni nini kimempata yule binti. Akamuita akamwambia, mjukuu wangu, umekumbwa na nini? Cynthia kwa hasira akasema, umenilogea mwanangu, umeniharibia mtoto wangu. Numpefiki alisikitika sana, akasema, namuomba huyu mtoto. Akampatia kwa hasira, huku akisindikiza na maneno makali sana, akisema, hakika na kuhakikishia binti yangu asipopona, ama zako ama zangu, nitakula nyama yako ukiwa hai, naona umechoka kuishi. Numpefiki alitabasamu akasema, ulijui ulitendalo wala ulinenalo. Akamchukua binti akamwangalia, basi akamrudishia Cynthia mwanaye. Akaingia chumbani kwake akachukua majani mawili akarudi akamweka katika paji la uso, akanena maneno haya: Mungu wangu ninayekuamini nikiwa toka binti mdogo, nakuomba huyu binti umrudishie afya yake, na kama hali ya hewa haijamkubali basi naomba imkubali kuanzia sasa. Basi yule binti akainuka, akachangamka, akafurahi, akalia, akalia kwa furaha. Yule bibi akamwagiza mjukuu wake ya kwamba naomba umnyonyeshe, yawezekana hakunyonya vizuri alipokuwa safarini. Akamchukua mtoto akamnyonyesha. Bibi akamwambia maneno haya: mjukuu wangu, jifunze sana kuijua dunia, yajue majira, jifunze kujua kila mkoa, kila eneo kuna hali ya hewa ya namna gani. Ukiyajua hayo, utajua ni wakati gani mzuri wa kutembea na mtoto akiwa katika umri mdogo. Akawaambia, enendeni. Mtoto akaondoka na mwanaye. Basi yule mama Cynthia akaondoka na bintiye. Walipofika nyumbani, akakaa akatafakari, je, ni kweli sikumnyonyesha mwanangu? Je, mazingira niliyotoka yana hali gani na huku kuna hali gani? Alijiuliza maswali mengi, lakini majibu aliyapata mwenyewe. Swali linakuja kwako. Je, Cynthia alikuwa sahihi kumtuhumu Numpefiki ya kwamba ni mchawi, ama maneno ya Numpefiki yalimsaidia kujua ya kwamba kesho anatakiwa afanye nini? Mabinti wengi wanapoteza baraka za watoto wao kwa kuwalaumu watu wazee ya kwamba ni wachawi, ni washirikina, lakini kumbe hatujui namna ya kuishi nao wazee, hatujui namna ya kuwalea watoto wetu. Baraka nyingi za watoto wetu zinapotea kwa sababu tumefuata sana maneno ya vumo, yani maneno yasiyoaminika. Na kuachia swali moja na kuuliza, je, mimi na wewe tutafakari, ni yupi alikuwa sahihi, Cynthia ama Numpefiki? Majibu yako unaweza ukayaacha hapo chini kwenye comment. Ulikuwa nami Glauben Clement, tuonane wakati mwingine.